Naam, katika habari yako za kimataifa, kitaifa, kibiashara na uchumi, makala yako leo hii Ngosha TV inakupeleka kule jijini Mwanza, ambapo taarifa hii inahusisha ripoti ya pili ya ajali ya Precision Air yatoka na hivyo yaweza kuonyesha mambo 8 ndani ya hiyo ripoti. Imeweza kubaini kuna mambo 8 yaliweza kutokea katika ajali hiyo ya ndege. Katika ripoti ya pili ya uchunguzi wa ajali ya ndege ya Precision Air iliyotokea Novemba 6 mwaka 2022 na kusababisha vifo vya watu 19, majeruhi 24, imetoka na kubainisha mambo 8 ikiwemo marubani kutotilia maanani ishara za tahadhari zilizotolewa. Dar es Salaam. Ripoti ya pili ya ajali ya ndege ya Precision Air imetokea na kubainisha mambo 8 yaliyochangia ndege hiyo kuanguka katika ziwa Victoria, Bukoba, mkoani Kagera. Na ndege hiyo ya Precision Air iliyotoka jijini Dar es Salaam kwenda Bukoba ilitokea Novemba 6 mwaka 2022, ambapo ilikuwa na watu 43, kati yao 39 walikuwa abiria, marubani wawili na wahudumu wawili, huku watu 19 walifariki dunia na 24 kuweza kuokolewa. Hata hivyo, ripoti ya awali ya uchunguzi wa ajali ya ndege ya shirika la Precision Air ilitoka Novemba 23 mwaka 2022 ikibainisha udhaifu katika uokozi kwa kile ilichofafanua jeshi la polisi kitengo cha wanamaji kilipewa taarifa dakika 15 baada ya tukio, lakini haikufika kwa wakati. Lakini ripoti iliyotolewa siku ya leo hii imebainisha mambo 8 ambayo ni marubani wa ndege hawakuwa na tatizo la kiafya. Ndege ilikuwa imeandikishwa na kihalali. Hali ya hewa ya katika uwanja wa Bukoba haikuwa nzuri. Hali mbaya ya hewa iliathiri marubani kutekeleza jukumu lao. Mengine ni marubani hawakutilia maanani ishara za tahadhari zilizotolewa mara moja ndege iliyogonga ya kwanza bawa lake la kushoto wakati ikianguka. Pia ilianguka kwa kasi na kuweza kugonga sehemu ya mbele kwenye kina cha maji ya ziwa Victoria, na vifaa vyote vya kuongozea ndege vilikuwa vinafanya kazi kwa kuzingatia matakwa ya rubani. Akizungumza na Ngosha TV, mkurugenzi msaidizi sehemu ya uchunguzi wa ajali za ndege Redemptus Bugomola amesema ripoti ya pili ina tofauti na ile ya kwanza. Amesema ripoti ya kwanza wataalamu walikwenda eneo la tukio na kufanya tathmini ya ndege iliyoharibika na kuhoji wananchi, lakini hii ya pili tulikwenda mbali zaidi. Kama unavyojua, kuna vinasa sauti ambavyo vinakuwa katika ndege na kuna kimoja kinasa sauti ya mawasiliano ya rubani na rubani mwenzake au matangazo yaliyokuwa yakitolewa kwa abiria, amesema Bwana Bugomola. Na hiyo ni ripoti ambayo ni ya pili ambayo iliweza kutolewa na kubaini kabisa kwamba ndege hiyo ya Precision Air iliyotoka Dar es Salaam kwenda Bukoba ambapo ilikuwa na watu 43, kati yao 39 walikuwa ni abiria na marubani wawili na wahudumu wawili, huku watu 19 waliofariki dunia na 24 kuweza kuokolewa. Kwa ripoti ya pili ya uchunguzi wa Ya wa ajali ya ndege ya Precision Air iliyotokea Novemba tarehe 6 mwaka 2022 na kusababisha vifo vya watu 19, majeruhi 24, imetokea na kubainisha mambo 8 ikiwamo marubani kutotilia maanani ishara za tahadhari zilizotolewa. Kumbuka hiyo ni ndege ya Precision Air iliyokuwa inatokea Dar es Salaam kwenda Bukoba. Iliweza kutokea tarehe 6 mwaka 2022 ambapo ilikuwa na watu 43, kati yao 39 walikuwa ni abiria na marubani wawili na wahudumu wawili, huku 19 wakiweza waliofariki dunia na 24 waliweza kuokolewa. Na hata hivyo, ripoti ya awali ya uchunguzi wa ajali ya ndege ya Precision Air ilitoka Novemba 23 mwaka 2022 ikibainisha udhaifu katika uokozi kwa kile ya alichofafanua jeshi la polisi kitengo cha wanamaji kilipewa taarifa dakika 15 baada ya tukio, lakini haikufika kwa wakati. Okay, hiyo ndio ripoti ambayo tumepata leo hii hapa mezani katika taifa zetu za kimataifa, biashara, kiuchumi. Hivyo makala yetu leo jicho letu limeweza kuletea huyu ripoti kamili ambayo imeweza kutolewa, ripoti ya pili ya ajali ya Precision Air, kwamba yatoka na hivyo yaonyesha mambo 8 katika hayo madhaifu.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.